The history of this country. So we just want to say pole to the family, and we will be there to assist the family during this trying moment. I want to urge the people who use our roads to ensure that they protect lives, particularly the buses. We have seen reckless driving of buses in this country, and this has been a problem for some time. And as we approach the Christmas and New Year festivities, we just want to tell those involved in public transport to ensure that lives are protected, the lives of the people they carry in their buses and also the other road users, so that we don't continue to lose our key members of the society like Honorable Cyrus Jirongo. I also want to say, as a Luhya community, we have lost someone who believed in the Luhya people, someone who believed in the true unity of purpose. And we look forward to standing with the family, regardless of our political affiliation, because Jirongo was a friend to all. He never cared about the community you come from. He never cared about which sub-tribe of the Luhya you come from. And he never cared about which political party you belong to. You've seen many people here who belong to various political parties because he maintained friendships across political divide. So we just want to say that we are indeed shocked at this tragic death of one of our own in the political class, and we'll stand with the family at this time. Thank you.
Asante. Mimi pia ningependa kujiunga na jamii na marafiki kwa kuomboleza mwenda zake party leader wa chama cha UDP Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Nataka niseme kwamba kifo kimetupokonya kiongozi aliyo na hekima, kiongozi mkakamavu, kiongozi mwenye hana mipaka katika uongozi wake. Namkumbuka Mheshimiwa Jirongo kwa sababu hivi majuzi tumekuwa naye kule Naivasha akianza kuongelea mambo ya kujenga nchi yetu ya Kenya. Nataka sisi kama viongozi pia tuige mfano wake, kwa sababu mfano wake umekuwa mfano mwema bora. Na vile Mheshimiwa OSOTSI amesema mahali hapa, lazima tukue waangalifu katika barabara zetu, na hasa madriver wetu wale wanaendesha magari haswa msimu huu wa Krismasi, kuhakikisha kwamba wanakuwa waangalifu katika barabara. Na mimi pia nasi Inspector General ahakikishe kwamba anapeana maaskari walio na hekima katika barabara zetu kuangalia usiku na mchana, sio mchana tu peke yake, kuchunga hao wananchi wanaposafiri wakielekea kule nyumbani na hata wengine wakisafiri wakikuja katika miji hizi zetu. Nataka niseme kifo kimetupokonya kiongozi aliye mkakamavu mno, na mimi najua sisi kama watu wa Trans Nzoia County wale tunamuenzi na tunakaa na yeye hata kule pia, licha ya kukaa Lugari na Nairobi, hata pia sisi kama watu wa Trans Nzoia pia tumepoteza mmoja wetu. Tunaitakia familia yake heri na fanaka wanapoomboleza kifo cha mpendwa wao ndugu yetu Cyrus Jirongo, na Mungu ailaze roho yake mahali pema.